Hitilafu. Babangu wa kiroho alikuwa ananiambia zamani, mimi nimeanza ubiri 1998 na 98 haiko leo, ni zaidi ya miaka 20 na ngapi, kuna vijana hapa, na akaniambia kuna mtu Mungu anaruhusu maisha dunia imfunze kama ana kiburi ndani yake. Ananiambia humilité, kujishusha haifanyake mtu anajuta maisha yake yote. Shuka. Naona mimi niko na mimi namuonesha na mtaenda oneshana, mtaenda oneshana. Hii ulimwengu nayoiona ndani kuko batu biko na ujanja mpaka unajuta anasomeaka ujanja. Ah. Kulikuwa mlozi mwa Kiliba, yeye alikuwa anapanda miindi karibu na barabara. Ukiiba miindi yake tumbo inavimba. Sasa miindi yake ilikuwa inaozea pasi moya na inakauka, na mnaiona na mko pamwizi, mnayua tu kama ya huyu. Na alikuwa anafanya akipita mkicheka, anasema mwenye alicheka anakufa. Haitafika 23h ule bana muzika. Sasa aliogopewa. Alimaliza tu ni ujene tu garso wa Cesar ndio ulimaliza ukashifunza haya. Siku moja akafanya herera, akafanya choo kubwa pembeni ya shamba, ukaona wakamata ile choo kubwa yake usiku, ukapeleka kumulango ya nyumba yake, kati ile choo pale. Yeye ndio wa kwanza kulamuka, akaikanyaga, akasema mwenye hii hata lala, mwenye hii kuliko hata aseme mwenye alitupa hii hapa, mwenye hii bule upeti mukasikia declaration mukanyotana. Chef de quartier akamletea mbuzi ya kulomba msamaha, usiue mwenye ile. Yeye akasema mwenye hii hata njo kujaribia mtu mpaka kumulango. Akaanza mashimi, aseme 10 ya asubuhi kuenea, tumbo ikaanza vipi. Alilalamika mpesi kwa mwambia mwenye ile hata lala, mwenye ile lisete na akata roho na akakufa. Kukilio ilikuwa tunapigana masango, mwenye ile hata lala. Unaweza jiona kama wenjo kibamba, lakini kuna watu ni ba Yakobo.